Biblia inasema, ndipo Samweli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-ezeri au Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samweli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Bwana asifiwe. Mungu amewasafirisha watu wake kwa nyakati mbalimbali, kwa njia na mifumo tofauti tofauti. Baada ya dhambi kuwa imeingia, dhambi ilivuruga mfumo wa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kabla ya dhambi kuingia, mwanadamu na Mungu walikuwa na mawasiliano ya uso kwa uso, ya moja kwa moja. Taona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema ndipo ilipotokea siku moja kama ilivyokuwa siku zingine hapo kabla, wakati wa jua kupunga, Mungu alikuja bustanini ili aweze kuonana na hawa wanadamu, Adamu na mke wake. Lakini Adamu na mke wake kwa siku hiyo hawakuweza kujitokeza mbele za Mungu, maana walikuwa tayari wameshatenda dhambi. Kwa hiyo kabla ya dhambi, Mungu alikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja, ya uso kwa uso, ana kwa ana na watu wake. Dhambi ikavuruga mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Na hiki ndicho Isaya anakishuhudia akisema maneno haya katika kitabu cha Isaya sura ya 59. Biblia inasema maneno haya: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi ilipoingia ikaleta utengano kati ya Mungu na wanadamu. Hata mchana wa leo nataka nikukumbushe, ni dhambi ndiyo inayotutenga na Mungu. Dhambi ndiyo inayotufukuza kutoka kwa Mungu. Maana mtu anapotenda dhambi, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo utaona baada tu ya Adamu kuwa ametenda dhambi, akamchukia Mungu, akawa rafiki wa Shetani, na ndiyo maana hakutaka kuonana na Mungu. Mwanadamu akaanza kujificha Mungu asimuone, amekuwa adui wa Mungu. Na ndiyo maana ili Mungu aweze kurejesha mahusiano yaliyokuwa yameharibiwa na dhambi, Mungu anaanza kutangaza kwanza uadui Katika sura ya 3 fungu la 15 kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia nyoka, nami nitaweka uadui. Maana yake uadui unawekwa mahali palipo na urafiki. Kwa hiyo baada ya Adamu kuwa ametenda dhambi, akawa rafiki wa shetani, na wakati huo akawa adui wa Mungu. Sasa Yakobo anauliza, je, hamjui ya kuwa kule kuwa rafiki wa ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu? Lakini utaona Mungu hakumsukuma mbali mwanadamu. Mungu hakumwacha. Upendo wa Mungu ulifanya tofauti. Baada ya Mungu kuona mwanadamu ametenda dhambi, Mungu upendo wake uliingilia kati. Halo? Kwa sababu yupo mwanakondoo ambaye alikuwa ameandaliwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nataka nikwambie jambo fulani liingia akilini mwako leo, namna Mungu anavyoshughulika na wewe unaweza usijue. Mungu anashughulika na wewe kwa njia ya pekee. Mungu hashughuliki na wewe kwa njia ya zimamoto. Mungu hashughuliki na wewe kwa njia ya dharura. Mungu ana mpango mahususi na maisha yako. Haleluya! Si kwamba baada ya Adamu kuwa ametenda dhambi, wakati Mungu anapoenda bustanini kukutana nao, kwamba ndipo Mungu akaanzisha mkakati. Mkakati ulikuwa umeandaliwa hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo Mungu anashughulika na wewe kwa njia ya pekee. Wewe ni wa pekee na Mungu anashughulika na wewe kwa njia ya pekee. Hata kuwa hivyo ulivyo leo si kwa bahati mbaya, si kwa kubahatisha, ni kwa makusudi ya Mungu. Mungu ana mpango na wewe. Dhambi imeingia, mfumo umeharibika. Mungu sasa hakurudi kusema uso kwa uso na wanadamu, akaanza kuwatuma malaika wawahudumie wanadamu. Na kadiri muda ulivyoendelea, Mungu akaanza kutumia wanadamu wenzao walio waaminifu kusema na wanadamu wenzao. Hawa aliwaita manabii. Manabii wakaanza kuwa wawakilishi wa Mungu, kutoa taarifa kwa Mungu, kuzileta kwa wanadamu, kutoka kwa wanadamu kuzipeleka kwa Mungu. Ndiyo hali hiyo imeendelea. Taona wana wa Israeli watu wanaendelea kuongezeka. Ndiyo wakati unafika mahali fulani, taifa teule la Mungu wanaenda kule Misri, wanakaa huko miaka zaidi ya 400. Biblia inasema miaka 430. Inakuwa 430 ukiweka na ya Yusufu. Lakini ile ya wana wa Israeli wenyewe tu nje na Yusufu kukaa Misri ilikuwa 400. Mungu anapowatoa sasa kutoka katika utumwa wa Misri, baada ya utumwa wa muda mrefu, Mungu anamuinua Musa kama kiongozi wa watu hawa. Mungu alikuwa akitembea na hawa watu moja kwa moja kwa kutumia Musa. Uongozi wa namna hiyo, wengine na wataalamu wa mambo ya uongozi wanauita theocratic leadership, yaani ni uongozi ambao Mungu anaongoza mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo Musa anaongoza wana wa Israeli chini ya Mungu. Musa amewaongoza wana wa Israeli kwa miaka 40 jangwani. Mungu anatembea nao kwa namna ya pekee. Mungu anawalinda, Mungu anawatunza, Mungu anawalisha, Mungu anawavisha kwa miaka 40. Hata baadaye maneno haya yanarudiwa katika kitabu cha Nehemia. Nehemia akiwa anawakumbusha Waisraeli ambao sasa walikuwa wameanza kusahau Mungu alivyowatendea, Mungu alivyowalinda, Mungu alivyowabariki, Mungu alivyowatunza. Nehemia anapokuwa anafanya matengenezo ya kuirudisha Israeli kumrudia Bwana, anawakumbusha Waisraeli ya kwamba jamani, hampaswi kumsahau huyu Mungu, Mungu aliyewatendea mambo makubwa ya ajabu, aliyewaongoza njiani kwa miaka 40, akawalisha kwa mkate utokao mbinguni, wala miguu yenu haikuvimba, wala viatu vyenu havikuchakaa, wala nguo hazikuchakaa. Huyu siye Mungu wa kupuuzia, huyu ni Mungu wa kuambatana pamoja naye. Shida ya mwanadamu siku zote, mwanadamu akishakula akashiba huwa ni mwepesi sana kusahau. Kuna watu hapa ni mwaka juzi mkono wa Mungu ulikuwa juu yao, lakini leo ukiwauliza hawana habari na nani? Na Mungu. Wengine tena sio mwaka juzi, mwaka juzi ni mbali, mwaka jana. Leo ukiwauliza wanashughulikaje na huyu Mungu, hawana habari. Na ndio maana maneno haya yanarudiwa rudiwa. Usimsahau Bwana Mungu wako, usimsahau Bwana Mungu. Yanarudiwa rudiwa, maana wanadamu tu wepesi kusahau. Musa anafariki, wana wa Israeli wanakuwa chini ya Yoshua. Yoshua anawaingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani. Halo, wale tuliokuwa tunaendelea na maombi hapa tuliona mambo makubwa ambayo Bwana aliwatendea wakati wa kuvuka kwao. Wana wa Israeli walipokuwa wameingia katika nchi ya Kanaani, baada ya kifo cha Yoshua, taifa la Israeli halikupata kiongozi wa kitaifa wa kuliunganisha taifa zima kama ilivyokuwa wakati wa Musa na Yoshua. Badala yake taifa hili liligawanyika na likaanza kutembea kimakundi makundi kulingana makundi ya makabila yao. Nataka niwaambie watu wa Mungu, mahali popote ambapo watu wa Mungu wanashikamana na kuwa kitu kimoja wakiwa na nia moja, Mungu yupo katikati yao na ushindi lazima upatikane. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa umoja wetu tunashinda, kwa mgawanyiko tunashindwa. Nataka nikwambie, ukiwa unahitaji kuona nguvu ya umoja, unaweza ukaitafuta kwa vitu vidogo kabisa ambavyo hata wewe mwenyewe unaweza ukavidharau. Angalia tu tone moja la mvua, tena la manyunyu. Hata tukawa tumekaa hapa ukapokea tone moja la mvua, haliwezi likakutisha, haliwezi likakutia chochote wasiwasi ndani yako. Lakini habari gani? Tone moja na lingine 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 vikiungana, mbona kunaweza kukatokea kitu kinachoitwa mafuriko yanayoweza kubeba kila kitu. Hujawahi kushuhudiwa nyumba kubwa ziitwazo magorofa zinasombwa na maji yaliyoletwa na mafuriko, na mafuriko ni matokeo ya tone moja lililoungana na lingine na lingine. Nguvu ya umoja. Hata walio dhaifu wanapokuwa wanaungana wanaweza wakafanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Si haba Yesu anatumia sura karibia yote akiombea umoja. Sura ya 17 ya kitabu cha Yohana anasema, sio hao tu ninaowaombea, Bali na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Umoja huu ambao Yesu anauombea si wa hivi hivi tu, una kusudi maalum, na anasema kusudi hilo ni kwamba ili ulimwengu ujue ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Akaniwaambia Waadventista wenzangu, ulimwengu unajua ya kwamba miongoni mwa madhehebu duniani, miongoni mwa dini duniani, ni kanisa na dhehebu la Waadventista wa Sabato peke yake lilio na ukweli 100%. Hata wengine wanakiri ikiwa ni kwa mafundisho, kanisa hili lina hazina ya mafundisho. Kwa hiyo ukiona watu hawaliingii kanisa, ikiwa utaona watu wanajaribu kulisukuma kanisa, si kwa sababu dosari na kasoro ziko kwa mafundisho. Mafundisho yetu ni pure, safi, yako kwenye viwango standard. Shida hawajaona umoja ambao Yesu aliuomba, ambao Yesu anauhitaji. Wakati kanisa litakapokuwa na umoja kama ambao Yesu anauomba kwa mitume wake, ambapo utakuwa ni udhihirisho, anasema hapo ndipo ulimwengu utakapojua ya kwamba sisi tumetumwa na Bwana. Ulimwengu hauhitaji kuona kingine chochote kutoka kwetu, ni mshikamano tulio nao katika Kristo. Haleluya! Kwaya shikamaneni, makanisa shikamaneni. Tunakemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kila aina ya migawanyiko inayoweza kuhitaji kutokea kanisani, migawanyiko ya kikabila, migawanyiko ya kimatabaka ya elimu, migawanyiko ya kila namna ishindwe katika jina la Yesu. Wote wawe na umoja. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida katika umoja katika Kristo. Na mimi hiyo sitaki kuiona kwenye mtaa wangu. Mtu anakuja mnaanza kuuliza, wewe una elimu gani? Ya nini? Mimi huwa nasumbuka sana ukienda mahali fulani mpaka na mchungaji, tunataka CV. CV yangu unaitaka ya nini? Haya mambo ya CV yameleta tabu pia kanisani. Huyu msomi, huyu wa kawaida tu huyu. Wote wawe na umoja. Haleluya. Wenye CV na wasio na CV, Yesu Kristo awe ni nati ya kutuunganisha. Baada ya Yoshua, Israeli ikaanza kutembea kila kabila kivyake. Na ndipo utaona ni kipindi ambacho taifa la Israeli katika kitabu cha Waamuzi Biblia inasema ni kila mara ilikuwa ni rahisi kwa watu hawa kumwacha Bwana na kuandamana na miungu wengine. Mahali pasipo na umoja ni mwanya wa shetani kulipiga kanisa. Lakini utaona hawa watu walipokuwa wanamwacha Bwana, Bwana anawaacha, wanaangukia kwenye mikono ya maadui zao. Na walipokuwa wakitumikishwa na maadui zao, walipokuwa kwa toba na maungamo wakimlilia Mungu, Mungu alikuwa anawanunulia kiongozi waliokuwa wanaitwa waamuzi. Na huyu mwamuzi alikuwa anashughulika na wakati tu wa kuwakomboa wana wa Israeli. Wakishatolewa kwenye utumwa waliokuwa wanaulilia, watu hawa waliendelea tena kujiongoza kwa viongozi wa makabila yao. Kwa hiyo enzi za waamuzi zikaenda, inasemekana ni kwa kipindi cha zaidi ya miaka 300. Kipindi cha waamuzi kilitawala Israeli. Taifa limegawanyika, halijawa na kiongozi wa kitaifa wa kuliunganisha kama zilivyokuwa siku za Musa na Yoshua. Lakini bado Mungu Alikuwa anatembea na watu wake. Haleluya! Ndipo nyakati za mwamuzi wa mwisho na nabii katika Israeli Samueli, ndipo watu wakainua vuguvugu, wakasema sasa wewe ukiwa unaisoma Biblia utaona kilio cha wana wa Israeli cha kuomba mfalme kama mataifa yanayowazunguka kinaibuka tu kwenye sura ya 8 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Lakini nataka nikwambie, hata wakati wa Samueli kuzaliwa tayari watu wa Israeli walikuwa wameshaanza vuguvugu la kutaka mfalme. Kwa hiyo linapokuja kuibuka kwenye sura ya 8 halijaibuka tu ghafla, lilikuwa ni mchakato uliokuwa umeanza awali huko nyuma. Sasa Samueli amezaliwa. Samueli anazaliwa katika kipindi ambacho kuhani mkuu alikuwa anaitwa Eli. Na Eli alikuwa na watoto ambao walikuwa pia ni makuhani. Maana kwa kipindi hicho ukuhani ulikuwa ni wa kulisi, wa kuzaliwa. Kwa mfano mimi ni mchungaji, ingelikuwa zamani hizo watoto wote wa kiume nitakaozaa watakuwa wachungaji, isipokuwa kama atatokea mmoja aliye kilema. Vilema hawakuwa makuhani, japo amezaliwa katika nyumba ya kikuhani. Maana makuhani walimwakilisha Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa na kasoro, hakuwa na dosari. Kwa hiyo kuhani Eli akiwa ni kuhani, hayo ndiyo mazingira ambayo Samueli anazaliwa. Ni kipindi ambacho maadili katika Israeli yameshuka. Ni kipindi ambacho watu kwa sehemu wamepoteza ufahamu wa Mungu katika akili zao, na hasa kwa dini hii iliyokuwa inafanywa na vijana wa Eli. Vijana hao walikuwa wameharibika sana, hawakuheshimu sadaka, hawakuheshimu watu waliokuja kufanya ibada na Mungu. Walienda mbali sana mpaka wakawa wanafanya uzinzi pamoja nao hekaluni, kwenye hema lile la kukutania kule Shilo. Sasa tukiwa tunaelekea kwenye kilele chetu cha ibada ya leo, katikati ya maneno haya Mungu anakuja kwa Eli akiwa na ujumbe mzito, lakini ni ujumbe ambao unapaswa kutufundisha kitu fulani leo. Mungu akasema mambo haya kwa nyumba ya Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 2 fungu la 30 anasema, wewe tu nianzie fungu la 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika makabila yote ya Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni pangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa ukoo za baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi unaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu?
Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na iwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawadharau. Halo? Katika hali hiyo ya kuhani Eli pamoja na watoto wake kutokwenda kwa ukamilifu mbele za Bwana, Bwana akatuma onyo, anasema wanao niheshimu nitafanya nini? Nitawaheshimu. Wanao nidharau nitawadharau. Tunapoanza mwaka mpya, kusudia kwa kuanza kuwa katika orodha ya watu wanaomheshimu Bwana. Haleluya! Unajua, unaweza ukafikiri ya kwamba hivi huyu Bwana anaheshimikaje? Huyu Bwana ili umheshimu, umheshimu. Wengine leo naweza kusema labda Mungu, labda nikivaa gauni linalovutika mpaka huko, hiyo sasa ndo nimemheshimu Mungu, maana hataki vimini. Nenda pole, ni zaidi ya hicho. Mwingine anaweza kusema labda kumheshimu Mungu ni kule sasa, kule sasa kuwa ninawahi shule ya Sabato vizuri kabisa. Hayo nayo ni ya muhimu, lakini heshima kwa Mungu haishii hapo. Hayo ni mwanzo. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtunga Zaburi anasema, mtunga Mithali anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kumcha Bwana, kumheshimu Bwana, kumwogopa Bwana, kufanya mipango yako kulingana na mapenzi yake, huko ndiko kumcha. Anasema ukifanya hivyo, huo ni mwanzo. Sasa unadumu uendelee katika hayo. Bwana asifiwe. Na kilele, sikiliza, kilele cha heshima ya mwanadamu kwa Mungu hudhihirika katika ibada. Kusudia unapoanza mwaka mwingine, Mungu amekupa nafasi yako wewe kudhihirisha heshima yako kwake katika ibada. Na heshima yetu kwa Mungu katika ibada inasemwa katika kitabu cha Malaki sura ya kwanza fungu la 6. Anasema maneno haya, Malaki 1 fungu la 6 anasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humheshimu bwana wake. Basi Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si sadaka, walio vipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee mtawala wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Bwana hapa ni kana kwamba anadai heshima, lakini Bwana adai heshima. Bwana anastahili heshima. Bwana asifiwe. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mimi kama ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi anawauliza ninyi mkutano. Bwana asifiwe. Na kuuliza, Bwana, tumekudharau kwa namna gani? Anasema, watu wangu we, heshima yangu inapatikana wakati mnaponiabudu, na mnaponiabudu, kilele cha ibada yangu, ibada yenu kwangu, kilele cha ibada ni matoleo. Lakini sasa mnachokitoa ni kigonjwa, ni kilema. Halo. Kwa hiyo mnanikosea heshima. Na ndio maana akaelekeza sasa katika kitabu cha Mithali, anasema katika kitabu cha Mithali sura ya 3 sura 5 mpaka la 10, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ujiepushe na uovu. Itakuwa ni afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na vyombo vyako vitafurika divai mpya. Kusudia kuwa miongoni mwa watu wanao mheshimu Bwana. Bwana asifiwe. Sasa nyumba ya Eli imeshindwa kumheshimu Bwana. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na visivyo vitakatifu. Utaona baada ya kukoswa heshima kwa Mungu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vya kawaida vya siku zote. Walifika mahali fulani wakamfanya Mungu kama ilizi ya biashara. Nimesemaje? Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, ni wana wa Israeli wanakabiliwa vita na Wafilisti katika eneo lililokuwa linaitwa Ebeneza. Israeli Wakapigwa katika hiyo vita, wakashindwa. Walipokuwa wameshindwa, wakasema tunalo sanduku la agano kule hemani, tulifuate. Ona rafiki yangu, sikia, sanduku la agano halikuruhusiwa kubebwa na mtu yeyote isipokuwa makuhani. Na alafu hakuna kuhani mwingine aliyeruhusiwa kuingia kwenye kile chumba cha pili, yaani patakatifu pa patakatifu, ambako sanduku la agano ndiko lilipokuwa linahifadhiwa, isipokuwa kuhani mkuu, naye aliingia mara moja kwa mwaka katika sikukuu ya upatanisho. Lakini hawa kwa sababu heshima yao kwa Mungu imeshatoweka, mpaka wa kutenganisha vitu vitakatifu na vya kawaida vya siku zote umeshatoweka. Kwa hiyo waliona mambo yote kwa sawasawa, na sasa Mungu anatumika kwao kama ilizi ya ulinzi au ilizi ya biashara. Ndipo utaona hata ambao hawakuwa makuhani wakuu tena, si katika sikukuu ya upatanisho, wakaenda kinyume cha utaratibu, wakalichukua sanduku la Bwana, wakalichukua wakaenda nalo vitani ili liwaletee ushindi. Si ndivyo? Kuna wakati fulani tunamwacha Bwana, ila tukifika kwenye shida ndipo tunataka tumtumie Mungu kama ilizi ya biashara ya kufungua njia. Halo, sanduku linaletwa wakati hawa watu hawana mahusiano na Mungu, ila wanalithamini sanduku, maana wanajua litawasaidia. Ni kwa sanduku hilo mto wa Yordani ulipasuka. Ni kwa sanduku hilo walipozunguka ukuta wa mji wa Yeriko, ukuta ulianguka. Kwa hiyo hata sasa wanajua ni kwa sanduku hili tukiwa nalo vitani, hata maadui zetu watapigwa mbele yetu. Wanataka kumtumia Bwana kwa manufaa yao. Mungu naye anasema mtaona. Wakaenda nalo. Ni kweli walipolifikisha kambini, watu wakapiga kelele, maana Mungu ameingia wapi? Ameingia kambini. Mungu ameingia kambini. Wafilisti nao wakatekea, wanasema zile kelele ni za nini? Akasema ni Mungu wa Wafilisti, wa Waisraeli ameingia wapi? Kambini. Sura ya 5 Samueli wa kwanza, vita ikapigwa. Sasa uone vita ilipopigwa. Sasa siku hiyo ndio kukawa kushindwa kuliko kwa kawaida kwa taifa la Israeli. Wakapigwa, sanduku likachukuliwa. Hofni na Finiasi watoto wa kuhani Eli wakafa. Taarifa zikapelekwa kwa kuhani Eli juu ya kile kilichokuwa kinaendelea katika kambi ya Israeli vitani. Anasema mpeleka habari, sanduku la Bwana limetwaliwa, lakini pia vijana wako wawili Hofni na Finiasi wameanguka vitani. Kuhani Eli akakamatwa na presha, akaanguka kwa nyuma hivi, akaangukia shingo, akafa. Mke wa Finiasi alikuwa na ujauzito haujakaribia kujifungua, lakini baada ya ile taarifa mama uchungu kaiva, na hapo hapo akazaa mtoto, na katika kuzaa mtoto na yeye mama akafariki. Katika harakati za kufariki ndo akasema tu aka katoto niliko kazaa kataitwa Kaikabodi, maana yake utukufu umeondoka katika Israeli. Mama naye akafariki. Sasa maiti ziko kule mbili za watoto wa kuhani. Kuhani mwenyewe mkuu Eli amefariki, mwinga wake amefariki. Mbaya zaidi, sanduku la Bwana limechukuliwa na Filisti. Ila wao walichukua wakidhani litawasaidia. Usimfanyie Mungu biashara, Bwana akusaidie. Usimfanyie Mungu biashara. Wewe kuna watu wanaofanyia Mungu biashara.
Mwaka umeanza, utaona watu wanakuja, wazee wa kanisa, wachungaji, mtuombee mashamba yetu yabarikiwe, mtuombee wachungaji, watoto wetu wafaulu, mtuombee wachungaji, ndoa zetu ziwe na amani, mtuombee wachungaji, biashara yetu ifanikiwe. Ni kweli sisi tunaomba, lakini uone unapofika wakati sasa wa kutekeleza hiki kivitendo, ya kwamba una mahusiano na huyu Mungu unayemuomba. Usimfanye kuwa Mungu wa biashara akusaidie wakati wa mahitaji, ila unapokuwa una mahitaji unamdharau. Sasa sanduku limechukuliwa likaenda kwa Wafilisti. Kwa Wafilisti lilipofika kule wakaliweka mbele ya Dagoni mungu wao, maana wao waliamini katika miungu wengi. Kwa hiyo wanasema tumemteka Mungu wa Waisraeli. Nataka nikwambie jamani, sisi Mungu wetu ni Mungu aliye hai, hatekwi. Mungu hashindwi. Sasa wao Wafilisti wanadhani wamemteka Mungu, wanamuweka mbele ya Mungu mwenzao wasaidiane. Sasa anajua sasa kwa sababu tumeongeza na huyu Mungu, ila huyu Mungu anaonekana kuwa ni super. Ikiwa alikausha bahari ya Shamu watu wakapita, akakausha mto wakapita, mji wa Yeriko kuta zikaanguka, huyu Mungu anaweza akawa super kuliko wa kwetu. Sasa watakuwa wanasaidiana. Kesho yake wanapoamka wanakuta Mungu wa kwao Dagoni ameanguka mbele ya sanduku la Bwana. Sema huyu sio wa kawaida huyu. Wakamsimamisha tena. Sasa mara nyingine iliyofuata ndo anakuta ameanguka vibaya kabisa, amesambaratika sambaratika. Sasa Mungu mwenyewe akaanza kujitetea, akaanza kuwapiga Wafilisti kwa majipu. Akasema hiki sio kitu cha kawaida. Na nataka nikumbushe, tunapoanza mwaka, sikia, unapochukua vya Mungu ukachanganya na vya kwako, sio vya Mungu vitakavyoharibika, vya kwako ndivyo vitakavyoharibika. Narudia, wale wanaojitwalia vya Mungu wakachanganya na vya kwao, si vya Mungu vitakavyoharibika, ni vya kwao vitakavyoharibika. Si sanduku la agano lililoharibika, ni Dagoni aliyechanganywa na sanduku la Bwana ndiye aliyeharibika. Jielimishe kuanza mwaka ukitambua vya Bwana vikae mahali pake na vya kwako endelea navyo, utakuwa salama. Wakasema hili sanduku tulirudishe, sio la kukaa nalo hili. Na mimi nataka nikwambie, nenda urudishe vya Bwana, usikae navyo. Kama unataka usalama ndani ya nyumba yako, nenda ukaitakase nyumba yako, ondoa kila kilicho cha Bwana. Nenda utakase, kama ni mshahara wako katakase kwa kuondoa vilivyo vya Bwana. Anza mwaka ukiwa na mapatano na Bwana. Na walipolirudisha, wakulirudisha hivi hivi, wakawaita wazee, wanasema jamani, sasa tufanyeje ili sanduku lirudi? Sema chukueni na sadaka, tusilipeleke hivi hivi. Sasa wakalirudisha. Nila pita pita tuna kupeleka, Samueli akasimamisha jiwe akaliita Ebeneza. Walipolirudisha wakalifikisha katika mipaka ya Bethshemeshi. Watu wa Bethshemeshi walipoliona nao hawajaelewa vizuri, wakaanza kuchungulia chungulia ndani ya lile. Hasira ya Bwana ikawafurikia, wakafa. Wakaliogopa, hiki sio kitu cha kawaida jamani. Hata mimi nawaambia kwamba vitu vitakatifu sio vya kucheza navyo. Usicheze na vitu vitakatifu, viweke mahali pake, acha viwe kama Bwana alivyotaka viwe, ndio salama yako. Haleluya. Na 22 imekuja, ili tupatie uhusiano sahihi wa kushughulika na huyu Bwana na vitakatifu vyake. Baada ya kupigwa wale 70 kama matokeo ya kuchungulia ndani ya sanduku, sema sasa wakawaita watu wa Kiesielimu, jamani, sanduku la Bwana liko kwenye mipaka yetu huku, sasa inaonekana ni kitu cha ajabu, kinamaliza watu huku sio pole. Wakaja wakalichukua wakaliweka ndani ya nyumba ya mtu mmoja anaitwa Abinadabu. Na tangu sanduku la agano litoke Shilo ilichukua miaka 20. Na sanduku la agano lilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu katika Israeli. Kwa hiyo kwa miaka 20 Israeli hawakuwa na Mungu. Kwa miaka 20 hawakuwa na Mungu. Ili wagharimu. Nataka nikwambie, kwa kosa moja la kutokuamini kwa wana wa Israeli wakiwa wamekaribia kabisa kuingia katika nchi ya Kanaani pale Kadesh Barnea, iliwagharimu miaka 38 kuja kuingia tena katika nchi ya Kanaani wakiwa wamezunguka jangwani miaka 40. Kwa kosa la kutokujali kwa watoto wa Heri na Heri mwenyewe, miaka 20 hawanalo sanduku la Bwana huko Shilo. Ndipo Israeli wakamwendea Samueli, wanasema, Samueli, tunatamani sasa tumrudie Bwana, tuombee msamaha kwa Bwana, tunaona mambo yetu hayaendi, maana uwepo wa Bwana katika maisha yetu haupo. Miaka 20 sasa. Wewe una miaka mingapi bila uwepo wa Mungu katika maisha yako? Nataka nikwambie, hata wale walibaki kuitwa Waisraeli, taifa teule la Mungu, lakini hawakuwa na Mungu. Hata wewe na mimi tunaweza tukadumu kuitwa Waadventista wa Sabato, ndio, lakini tusiwe na Mungu katika maisha yetu kwa kipindi kadhaa. Miaka 20. Walipomwendea Samueli, wanamwambia Samueli, tuombee kwa Bwana, sasa tunatubu, tunamrudia Bwana. Walipomwendea Samueli akamwambia, leteni sadaka za kuteketezwa ili tufanye mapatano na Mungu wetu. Sasa ona, Samueli anawaambia, mnapomrudia Bwana, achaneni na miungu mingine, achaneni na kumtumikia Baali, achaneni na kuwatumikia Masoreshi, miungu ya Wakanani katika nchi hii mnayoishi. Mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Walipofanya hivyo, wakati wa utoaji wa ile sadaka ya upatanisho ya kuwarudisha kwa Mungu, ndipo Wafilisti walipopata tena taarifa ya kwamba Waisraeli wamekusanyika mahali fulani, sasa wanafanya ibada huko na wao wamejifanya kumrudia Mungu, tuende tukawashambulie. Wafilisti walipokuwa wanawashambulia sasa mara hii, maana hawa watu sasa wameshajikabidhi kwa Mungu. Sikia, wao sasa hawana namna ya kujitetea, hawawezi kujipigania wao wenyewe. Wakamlilia tu Samueli, wanamwambia Samueli, tuombee kwa Bwana, Bwana atutetee. Samueli akamwomba Bwana, Bwana akawapigania. Bwana alipokuwa amepigania, ushindi ukapatikana. Wafilisti wakagongana wao wenyewe kwa wenyewe, wakauana huko. Nataka nikwambie, ukifika mahali ambapo Bwana akupiganie, ndipo utakapoiona raha ya kuchagua kuwa upande wa Bwana na Bwana apigane vita yako. Ndipo matokeo ya ushindi huo, Samueli akachukua jiwe Iko nguvu isiyokuwa ya kawaida wakati watu watapomrudia Bwana kwa mioyo yao yote, kwa mioyo ya dhati. Uko ushindi usiokuwa wa kawaida. Samueli akatwaa jiwe akalisimamisha. Ngoja nikwambie, ni katika eneo lile lile ambalo sura ya 4 inasema walipigwa, ndilo eneo lile lile ambalo sura ya 5 inasema walipigwa na sanduku likachukuliwa, ndilo eneo lile lile ambalo sasa Bwana anawapa ushindi. Nami nataka nikwambie, ni eneo lile lile uliloonekana kushindwa kwa muda mrefu, ndilo eneo hilo hilo Bwana atakapokupa ushindi ukimrudia. Samueli anatambua ushindi walioupata sio wa kwao, ni Mungu. Kwa hiyo anasema hata sasa Bwana ametusaidia. Hili jiwe liliitwa Ebeneza, maana yake jiwe la msaada. Ilikuwa ni 2019 ambapo dunia ilipokea taarifa isiyokuwa ya kawaida kutokea kule nchini China, COVID-19. Taarifa ghafla zikabadilika, sema homa ya mapafu inayoenea kwa haraka isiyokuwa ya kawaida. Kwa muda mfupi, shirika la afya la Umoja wa Mataifa likatangaza ya kwamba sasa hivi uviko 19 ni janga la kidunia. Shule zikafungwa, misikiti ikafungwa, makanisa yakafungwa, hata taratibu za usafiri zikabadilika, taratibu za maisha kila mahali zikabadilika. Ndipo mfumo na kauli hii ikatawala kila mahali kwenye magazeti na vyombo vya habari. Habari za social distance zikawa kila mahali. Habari za kunawa mikono ukawa ni wimbo ulioenea kila mahali. Habari za watu kuishi kwa namna tofauti zikatawala maisha yao. Wale ambao wangelikuwa na uso mzuri waachie shepu zao waonekane, walilazimika kuficha midomo yao kwa barakoa. Mtindo wa maisha ukabadilika, watu wengi wakafariki, wengi wakaugua, wakatumia mamilioni ya fedha kurejesha afya zao. Na hata mpaka sasa bado dunia inawayawaya, inasukasuka na janga la uviko 19. Lakini utaona wanawake na wanaume wenye afya njema wamekaa leo wakishangilia ya kwamba wameupokea mwaka mpya 2022. Wana kila sababu ya kurudia maneno ya Samueli kwa kusimamisha jiwe wakisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hilo ni moja tu. Habari gani ya wale waliopata ajali? Habari gani juu ya wale waliopata ujauzito na wakafariki kwa kujifungua? Habari gani wale waliougua presha? Habari gani wale waliougua visukari na wakalala mauti? Habari gani majanga mbalimbali yaliyowakumba watu wa Mungu? Kwa ujasiri mchana wa leo tunayo kila sababu ya kumwambia Mungu na kusema asante, maana hata sasa umetusaidia.
Wito wangu mchana wa leo uwe ni huu: mpe Bwana maisha yako. Kama asingelikuwa Bwana, Israeli na aseme sasa. Kuna nyakati fulani ujeuri huwa unatujaa, lakini nataka nikwambie, kaa chini utafakari, angalia namna Bwana anavyokupigania. Leo ninaomba tu kuona watu wachache, wanaume kwa wanawake, wanaoweza kusema, Mungu, ninaomba leo uwe ni mwanzo mpya wa maisha yangu ya kutembea na wewe, kama ilivyokuwa kwa Israeli katika lile tukio la pale Samueli aliposimamisha jiwe, ya kwamba uliwasaidia na uliendelea kuwasaidia. Nami najitoa kwako kwa moyo wangu wote, kwa namna ulivyonisaidia, endelea kunisaidia. Simama. Katikati ya hizi vurugu zinazoendelea duniani, una chochote cha kukiri wema wa Mungu katika maisha yako? Ikiwa biashara za watu zimeanguka kwa sababu ya wimbi la korona, wewe bado umesimama. Ikiwa watu wengi wamepoteza maisha yao, lakini mimi na wewe leo tuko na afya, tunamshangilia Bwana. Je, unaona lolote jema ambalo Mungu ametenda hata katikati ya hayo kusema ni Mungu alisimama upande wangu? Au ni kwa sababu ulizingatia kanuni za afya? Yupo mwingine amekuja kuabudu leo, anasema asante Mungu, umenipa mwaka mpya, mwaka mwingine, si kwa bahati, kuna mpango na maisha yangu, nayatoa maisha yangu kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nahitaji kubatizwa, hata kama sio leo, sema niko tayari kubatizwa, nianze safari ya maisha mapya nikiwa ndani, nikiwa na mahusiano na huyu Mungu. Tembea uje mbele, tembea uje. Mungu amekupa nafasi ya kuwa hai leo, anashughulika na maisha yako. Usiache siku ya leo ikapita bila kufanya uamuzi wa kusalimisha maisha yako kwa Bwana. Bwana wabariki. John, rafiki yangu, Mungu akubariki. Njoo kanisa, wapeni mikono. Njoo rafiki yangu, Njoo. Mungu amekupa maisha, ana mahitaji na wewe, ana makusudi na wewe. Itumie siku ya leo kuwa ni siku ya kupata wokovu. Rafiki, Mungu akubariki sana. Japata yupo mwingine, usimwonee Mungu aibu, usimwonee Mungu haya. Ni Mungu ndiye anayekuita, si mchungaji, si mtu yeyote. Njoo, nafasi ya wokovu ni sasa, nafasi ya wokovu ni leo. Usiache siku ya leo ikapita bila kukusogeza karibu na wokovu zaidi. Tembea mama, njoo. Tembea rafiki, njoo. Njoo, usisite. Ruhusu Roho Mtakatifu anayezungumza ndani ya moyo wako. Njoo, anza mwaka ukiwa na Bwana, ukiwa na uhakika wa wokovu. Mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Je, bado yupo mwingine? Hata sasa Bwana ametupigania. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Naomba nikusomee maneno haya. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tuombe. Baba, tuna kila sababu ya kukiri wema wako tukisema hata sasa umetusaidia. Tulipita katika nyakati ngumu, tulipita katika magonjwa, tulipita katika ajali, ulitupitisha katika changamoto hata ambazo sisi wenyewe hatukujua namna ambavyo shetani alikusudia kutuangamiza, lakini ulisimama pamoja nasi ukatuvusha salama. Japo kwa namna moja au nyingine tulijeruhiwa, lakini tunakiri wema wako tukisema hata sasa umetusaidia. Tubariki, tupe amani, tupe ushindi. Leo ikiwa ni mwanzo wa mwaka mwingine, tunaomba ukawe ni mwaka wa baraka tele. Tunaomba ukawe ni mwaka wa mafanikio. Tunaomba ukawe ni mwaka wa amani. Tunaomba ukawe ni mwaka wa kutuandaa kwa ajili ya kuokolewa. Tubariki sasa na siku zote. Ponya magonjwa yetu. Fungua njia zilizofungwa mbele yetu. Ondoa mikosi na laana. Tubariki tuingiapo, tubariki tutokapo. Tufanye kufaa kuitwa wana na binti kwa ajili ya ufalme wako. Ndivyo tunavyojikabidhi na kujisalimisha katika mapenzi yako, tukiomba kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.